Unaidefine vipi Bongo Flava? Yaani Bongo Flava ni aina gani ya mziki, na je, ni kweli Dully Sykes ndo ambaye ameianzisha Bongo Flava kama ambavyo yeye mwenyewe anasema?
Muziki sasa hivi umechange sana. Hivi unajua hadi ya mapiano watu wanaziita Bongo Flava.
Yeah.
Tutakuwa kwenye tuzo hapo utasikia tuzo au wimbo bora wa Bongo Flava afu ni ya mapiano. So Dully anafanya mapiano? Jibu ni hapana, afanye.
Yeah, sure.
Wimbo bora wa Bongo Flava afu wimbo wa R&B ndio unakuta Dully anafanya R&B?
Kwa Bongo Flava.
Jibu ni hapana.
Nafanya Bongo, yeah.
Ukiniuliza mimi R&B nitakwambia bwana ni Belle 9 tu anafanya.
Akina Ben Paul.
Na Ben Pol sasa hivi naye mara unaweza ukasikia Zuku, Belle 9 amekomaaga tu na hizo, sio Bongo Flava, R&B, yani ile pure R&B miaka yote, sio unanielewa?
Bongo Flava. Na R&B, yes.
So ni uwanja mpana, tumekuja kufikia hatua hadi hip hop tunaita ni Bongo Flava.
Sasa nataka kutoka kwako wewe, unaidefine vipi Bongo Flava? Yaani hiyo aina ya mziki ili hii iitwe Bongo Flava ni aina gani ya mziki?
Mimi sasa hivi, kwa zamani ungeniuliza, mimi kwa sababu ni mtu wa hip hop, ningekomaa kwamba sisi watu wa hip hop sio Bongo Flava bwana. Lakini baada ya kukaa miaka kibao, hata ukienda nje ukisema bwana mimi nafanya hip hop, hawatakushtukia haraka, lakini ukisema mimi nafanya Bongo Flava japokuwa na rap. Kwa hiyo Bongo Flava mimi naona singeli ni Bongo Flava.
Okay.
Chochote kinachopatikana Bongo, Bongo Flava ni flavor ya Bongo.
Okay. Na ni kweli Bongo Flava Dully ndo ambaye alianzisha?
Sasa hapo ndo pana utata, kwa sababu kama tunachanganya hivi vitu vyote, maana Bongo Flava sio kuimba tu. Kama Bongo Flava ni kuimba tu, basi Dully ya kuanzisha, kwa sababu walisha kuwepo Four Cruise Flavor wakina Mr.
Okay.
Paul. Ni wazee kabisa, wako zao. Mr. Paul yuko zake sijui nchi gani huko Australia, yeah. Sijui unanielewa. Kisha shirikisho kuna kina Sugu, kina nani, kina nani. Yaani mimi mwenyewe kina Mr. Paul wale ni wazee kwangu. Kina Musa Tagalile siku hizi anashoot na mavideo, lakini alikuwa anaimba.
Okay.
So kama wale walikuwa walionekana sio Bongo Flava kwa sababu walikuwa wanaimba blues na R&B, basi tutasema okay, anachokisema Dully ni kweli. Lakini kama R&B na zile blues pia ni Bongo Flava, basi Dully hayuko sahihi. Kama hip hop na yenyewe itawekwa kwenye kundi la Bongo Flava, basi Dully pia hayuko sahihi. Maana hata hao Kwanza Unit sio waanzilishi wa muziki wetu.
Okay.
Kuna kina Samia X, kuna watu wa zamani. Yani naweza mimi nikaita watangazaji wote wa media walioko sasa hivi, kaambia mtu, ambie mtu wa kwanza Tanzania kurap ni nani? Hakuna mtu anaweza akatoa jibu.
Yeah, definitely.
Kwa sababu vitu hivi haviwekwi kwenye kumbukumbu. Vitu hivi anaweza akatokea msanii hapa akasema yeye ndiye ameuza kuliko msanii mwingine yoyote Tanzania. Lakini mimi nikija nitaenda na zile takwimu kwa sababu yani I was there.
Okay.
Mimi nilikuwa Bongo Records. Nimeona Ferooz, mimi natoa album ya Kibanda cha Simu. Mdosi tunaanza naye kopi 20,000. Kila kanda tulikuwa tunapewa shilingi 200. Kwa hiyo kopi 20,000 na maana mimi nilipewa milioni 4. Ferooz anaanza album yake ya kwanza kwa Mdosi imeenda kopi 300,000.
Spotlight.